Ikiwa ni siku chache tu ambapo Harmonize ametoka kuachia remix yake na Raga ya Single Again, moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri Jumaa hii ameweza kuiachia na kuweza kufanya party pale maeneo ya Konde Village. Lakini tukibaki na Harmonize huyo huyo bana, kuna skendo nyingi ambazo kwa sasa hivi zimekuwa zina trend juu yake. Ukiachana na kuachana na Kajala, bana, tunajua kabisa Kajala alikuwa amechora tattoo za Harmonize na of course kwa sasa hivi amekwenda kuzifuta. Bana. Sasa Harmonize akashuka kwenye Insta story yake na kusema kwamba usikute alijua na Tania juzi baada ya XXL ndio kaamini. Kwa hiyo afute leo. Kwa hiyo sasa Harmonize akawa ameandika hivyo kwenye Insta story yake huku akijua kwamba Kajala sio kwamba alijua Harmonize kamuacha kiutani utani kwamba ataweza kurudiana naye tena. Bwana alikuwa amemwacha kweli kweli, na ndipo Kajala alipotoa maamuzi na kuweza kufanya hivyo, kufuta hizo tattoo zake. Lakini pia kwa sasa hivi kuna tetesi za kusema kwamba Harmonize anatoka na Rushaynah, mtu aliyekuwa ni mpenzi na Haji Manara kama tunavyojua, lakini pia na mwanadada mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Fiona. Story hizi zimekuwa zimevuma sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kusambaa. Zidladi kabisa, that's my name kwenye Instagram unaweza kunipata, lakini pia kwenye YouTube unaweza ukasubscribe channel yetu ya Bongopods, utakuwa umetisha kinoma noma.